Wewe nilikuwa nakutafuta sana. Yaani wewe unatolea tu bastola, si ndio? Wewe ni nani?
Ama kweli msela kijanjaruka muuni au ni ndani? Ni upumbavu gani ambao uliweza kunifadhalilisha kule?
Ngoja basi. Wewe unanifahamu?
Niachie. Kizibo, Kizibo niache.
Ngoja ngoja basi. Acha basi.
Yaani tumekubaliana kabisa kwamba mkifika kule msiweze kuleta zoruba yoyote ile, lakini kule mnaenda mleta ashki ashki.
Tulia, tulia, tulia.
Oya, Subiri.
Sikia nikuelekeze.
Nini? Subiri. Mimi nabutua kabisa, si hata.
Ngoja basi.
Ama kweli msela kijanjaruka muuni au ni ndani? Ni upumbavu gani ambao uliweza kunifadhalilisha kule? Yaani tumekubaliana kabisa kwamba mkifika kule msiweze kuleta zoruba yoyote ile, lakini kule mnaenda mleta ashki ashki. Upumbavu gani sasa?
Sasa hebu wewe ungetulia kwanza. Unavyoongea kwa sauti hivyo.
Sio ningetulia. Yaani mimi nimesacrifice maisha yangu mimi kuweza kukusaidia wewe, lakini mimi naonekana nakuja kuonekana mpumbavu kwa sababu nimeweka maisha yangu hatarini kwa sababu yako wewe.
Hebu niachie chance niongee.
Ulikumbuke hilo. Hakuna chochote mpaka saizi ambacho wewe umenipa fedha yoyote ile. Lakini nimewekeza nguvu zangu kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe, nikitambua wewe kama mzazi umekuja hapa kuweza kumpambania binti yako.
Misheni yako nimeifanya, imekamilika vizuri tu, ila kuna tatizo limetokea.
Tatizo gani?
Nimefumaniwa na rafiki yangu.
Umefumaniwa?
Ndiyo,
Rafiki yako
Feti.
Feti. Ao! Kumbe Feti.
Yaani umeanza kupanic hapo sasa ndio tujipige au?
Kilichotokea wewe ukijui au unajizima data, si ndio?
Mimi na data gani sasa mimi ya kuzimisha hapa? Yaani wewe tulikuwa pamoja na yule mama. Ungemshikilia kwanza yule mama aliyekuwa na temperature uliko baba. Alafu ndio ukanifuata mimi. Mimi unajua kabisa utaratibu wangu huwa niko mpole, slow down. Uliona nafanya fujo mimi?
Sasa wewe mimi niende kumshikilia yule mama yani ambaye ni mgeni tu amekuja juzi juzi. Wewe si ndio nakufahamu toka mwanzo. Na mbaya zaidi, wewe si ndio ulikuja ukanifuata kule kwamba yule mama nini?
Kwa hiyo wewe, kwa hiyo unataka kunitukana au?
Nini? Sio mara kutukana, wewe unaofanya ni upumbavu. Na nasema hivi, kuanzia leo ule mzigo uliokuwa nimeubeba au msalaba uliokuwa nimeubeba upande wako, nimejivua kilima hichi hapo, kipandishe mpaka kileleni.
Wewe.
Baada tu ya ile mission kukamilika, tunatoka nje na yeye pia tunamkuta nje.
Do, pole sana. Na labda nikwambie kitu kimoja. Ukishaimaliza hii mission, ikifika asilimia aidha 90 ama 100 kabisa ukifanikiwa kufikisha, sawa? Unachotakiwa kufanya ni kucancel mahusiano ya na huyo jamaa. So umenielewa vizuri eh? Hilo ndo la msingi.
Lakini kumbuka nimegombana na rafiki yangu.
Sasa kuhusu rafiki yako, fanya kitu kimoja. Wewe kamilisha hilo. Fikisha hilo lengo ambalo tumekubaliana. Alafu kuhusu rafiki yako, niachie mimi, najua nitafanyaje. Umenipata vizuri?
Kingine, mbona siku hizi sikuelewi? Mavazi, jinsi unavyoongea, yaani kiukweli sikuelewi. Na hata jinsi nilivyokutajia jina la rafiki yangu ulishangaa. Akati unawajua marafiki zangu wote.
Ila kwa swala mimi support kukupatia wewe, never. Pumbavu wewe.
Pumbavu mwenyewe. Mimi ni wakupandisha kilima mpaka kileleni. Unapajua kileleni wewe au unaongea tu? Wewe unaongea pumba. Hivi kwanza nalikuwa tu na mekusupport angalau na wewe upate hata kidogo kidogo. Lakini mimi
Wewe unajiona mwamba, si ndio? Sasa unajiona mwamba, yaani umeota makucha. Unaanza kunichanulia mimi makucha yako. Wewe Hapa ni mjini mzee.
nini? Nini?
Wewe mtu mwenyewe hakuja.
Nini?
Alafu bado unaendelea kubobwaja bobwaja tu.
Wewe ni wa nini? Wewe umezaliwa huku wewe. Wewe si wa Mpanda wewe. Nani asiyejua kama wewe umetoka Mpanda? Nani asiyejua kwanza kujifanya wewe uko mjanja kwa sababu umepata tu kazi kazi tu kuwapost watu ni nani?
Sikia wewe, sikia.
Nini?
Siku zote sikio la kufa huwa halisikii dawa. Sasa hilo sikio lako mimi nitalinyosha.
Ehe. Aha.
Kumbe hilo. Kuhusu mavazi kwanza ni ujue mimi sipendi kutabirika eh. Wewe tatizo unanikariri, mimi sikaririki. Kuna wakati nakuwa kifaza, kuna wakati hivi, yani nabadilika kulingana na mazingira na modi yangu inapokuwa. Alafu kuhusu Feti, unajua wewe una marafiki wengi. Yaani kichwa tu hapa sijui kina kichwa kina mambo mengi hapa, nimejikuta tu nimesahau. Lakini kuhusu Feti niachie mimi. Mbona mmodu tu ile, si rafiki yako.
Na kuhusu mazingira wanaokaa, yaani hayaeleweki.
Unajua ni mpenzi wangu eh? Kuna kila kitu kina stage. Kuna stage ikifika utajua kila kitu. Lakini itoshe kusema kwamba hapa pia ni kwangu. Si unaona hapa hajakamilika eh? Ila pia nikiwa na vitu sensitive vya kukaa mwenyewe na kuplani, napenda kutulia nikiwa na mood yangu au kuna vitu na skuti kwenye maisha naweka sawa, si umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo huwa napenda kutulia sehemu kama hii, nakuwa peke yangu, sitaki usumbufu. Na ndio maana ulikuwa upajui, lakini si umepajua.
Sawa. Mimi nani niongee.
Anytime unaweza ukaja. Na kuhusu hii namba ya simu pia hii. Namba yangu mpya pia. Ila ni namba ya simu, simpe mtu yoyote.
Wenda umnyooshe nani wewe? Wa kumnyoosha mtu umekuwa pasi wewe. Unajua kunyoosha wewe?
Sikia, mimi nitakupasua wewe. Yaani mimi sikutoka Mpanda kuja Dar kuangalia magorofa haya. Nimekuja kupambana. Sasa sikiliza, wewe mtoto wenyewe akuja wajuzi tu, mtoto wenyewe wabushi. Takuonyesha kazi.
Wewe umpasue nani? Ulishapasua nini wewe? Tukajua kwamba wewe ni mpasuaji.
Shenzo wewe, kenge wewe.
Mwana kunyoosha wewe, njoo tukufundisha jinsi gani wanavyonyoosha. Mbona tujawahi kukuona umenyoosha mtu hata mmoja? Kila siku huko single. Lilole.
Mfumo.
Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna mfumo.
Hey. Karibu mwaya.
Asante.
Za kwako?
Fresh.
Za siku nyingi.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Nilitaka nikwambie kuhusu travel. Yaani wewe unaweza ukaendelea naye tu. Kwa sababu mimi nimesha move on.
Sasa hapo kwenye kuendelea naye. Yaani mimi huyo Traveler sina mpango naye kama nilivyokuambia siku ile. Yeye mwenyewe kaongea tu bla bla zake, nimemsikiliza mie huyo, nikayaacha pale pale shogangu. Yaani kama umemove on, nimeachana, mmefanya hata kama mngekuwa mpote, mimi wala siko hata na mpango naye. Yaani akija nileta hicho kabisa.
Kwa kweli. Yaani hafai kabisa. Ila tuachane na hayo. Nimesikia unamtafuta mdogo wako.
Yaani sio kumtafuta tu. Ninamsaka. Yaani nampekua kama kitabu lakini simuoni.
Anaitwa Joy.
Hivi ulijuaje? Yaani huyo mtoto anaitwa Joy. Yaani ninavyokuambia huyo mtoto sio kama namwadisia mtoto wa jirani, ni mdogo wangu mwenyewe. Asikii, haelewi, nikajeuri. Yaani nimetoka huko kijijini shoga yangu. Mama kanituma nimekuja hapa mjini kumtafuta huyo mtoto. Lakini nimechemka shoga yangu. Na hivi nilivyokuwa mgeni na haha. Yaani mtoto asikia analuka luka kama chura.
Basi sikia nikwambie. Mimi naweza kukusaidia.
Utatumia njia gani?
Wewe subiri. Mimi ndo naweza kukusaidia na nitakuelekeza hiyo njia. Ila utampata mdogo wako.
Okay. Basi utakuwa umenisaidia.
Basi ondoa shaka.
Nitakushukuru. Yaani nitakushukuru square.
Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna.
Subira.
Mfumo.
Na wewe tena huku kwa huyu mbaba huyu. Mungu wangu. Mdogo wako hajapatikana. Eh? Mdogo wako kapotea mpaka leo. Huyu ndio sababu. Wewe tena leo unakuja kwa huyu. Mimi hapa nahangaika kumtafuta mdogo wako mwanangu. Eh? Na wewe tena umekuja kujiunga huku huku mwanangu, unafanya tena vile vile. Eh, Mungu wangu umenipa watoto kabila gani wasioelewa hawa jamani eh. Mungu nisaidie. Eh, Mungu simama nipe uvumilivu. Mwanangu baada ya kunisaidia unaenda kufanya na utopolo.
Kwa hiyo wakati wote nahangaika kumtafuta mdogo wangu, kumbe katekwa na yupo kwa yule mshenzi. Na sijui kwa nini imekuwa hivi. Laiti singekuwa mama kufika, sijui kingetokea kipi. Ila sasa napaswa kujipanga na kumpata mdogo wangu kwa namna yoyote ile. Hii ni lazima. Na yule fedhuli lazima sheria imdhuru na itamshikisha adabu.
Mfumo.
Karibu bwana.
Asante. Wewe naye si uoe.
Kuoa tena jirani?
Ndio.
Unakumbuka nilikuwa na mchumba hapa, alichukuliwa na yule mpumbavu, anajifanya si anajua sana, ndo kamchukua. Kwa sasa hivi sina shida na
Pole. Hivi jirani, uliniambia wale mapacha kuna mstaarabu na yule mkorofi, si ndio?
Kuhusu wale mapacha, mimi nadhani sijui alikuwa amesema, yani sijui ni Deliki, sijui Dennis, yani bado sijawapata pata vizuri, ila wanarandana majina yao siyajui vizuri.
Basi sawa jirani.
Kwani hakuna kitu kingine?
Hamna. Ndio hicho tu.
Sasa mbona unaulizia?
Basi ngoja mimi nikuache.
Jirani, nimekumbuka. Samahani jirani. Nakumbuka kuna mjomba wangu mlikutana kule baa.
Mjomba wako?
Mjomba wangu ni mcheshi, ni mtu ambaye anapenda kufly. Yaani kiufupi ni mtu wa system, association ya generation sijui ni nini, yaani mambo ya mifumo mifumo. Ndo yule. Kwa hiyo nataka nikuunganishe naye, kuna mambo baadhi baadhi muongee naye.
Ah, hivi yule ni mjomba wako?
Yaani mjomba wangu yule.
Sawa.
Basi sawa, kama jambo jema nitamfikishia taarifa afu mambo yanaiva. Jirani yangu, unaanza kufanya kazi, unapendeza zaidi ya hapa.
Hamna shida.
Ngoja mimi niendelee kuhangaika hangaika, cheki eti kasufuria kinadondoka.
Haya basi, baadaye.
Sawa.
Unaona bwana? Kwa hiyo sasa dogo yule bwana imefika hatua mbaya mpaka inafika hatua anamwonyeshia mwenzake bastola.
Familia.
Nimeingia kwenye mfumo bila kujua mimi ni ishara mengia mimi.
Wewe nilikuwa nakutafuta sana. Yaani wewe unatolea tu bastola, si ndio? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kizibo, ina maana umekuwa msaliti. Unatembea na mtu ambaye anamfanyia maovu mjombangu. Huyu sio mtu mzuri.
Ngoja Ngoja basi.
Tulia. Kizibo niache.
Sikiliza basi. Ngoja tulie basi. Ngoja basi. Wewe unanifahamu? Ngoja
Kizibo niache.
Acha basi. Tulia. Sio nikuelekeze.
Mimi nakufa kabisa, sikia tena.
Ngoja basi, ngoja basi. Sasa utulie.
Mfumo. Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatoka na mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo Request afuka kopwa usaliti utapeli mixa kutekwa. Mfumo watu wa system hawa hey. Umo nao amo bodi zozo kaishiwa pawa. Kwenye mfumo labu ukiingia mbona utadata, na ukiwa lege lege boy utapakatwa.